Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Haya, bwana, tuko na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kuona issue ambayo inaendelea kati ya Baba Levo pamoja na Harmonize. Mwijaku ameweza kuona issue ambayo Baba Levo ameweza kufanyiwa na Harmonize. Baba Levo kudai kwamba ameshambuliwa na Harmonize na akawa amepigwa. Kwa hiyo anadai kwamba kesi itaenda mahakamani siku ya Ijumaa. Anasema itafika, yani kesi yao inaweza ikafika mahakamani kabla ya siku ya Ijumaa. Ambapo manake Harmonize anaenda kumlipa Baba Levo pesa nyingi sana, kwa mujibu wa Baba Levo kwamba Harmonize alinishambulia, kwa hiyo manake nitampatia funzo ambalo hata kaa sahau. Unaona bwana, katika maisha yake yote hatokaa jamaa asahau. Kwa hiyo Baba Levo anasema atampeleka mahakamani, so kabla ya Ijumaa manake kesi tayari itakuwa imeshafika mahakamani, kwa sababu tayari Baba Levo ana rabina kila kitu. Sasa Mwijaku akawa ameona ile issue ambayo inaendelea kati ya Baba Levo pamoja na Mwijaku pamoja na Harmonize, na Mwijaku akawa ameandika hapa. By the way, tunajua upande wa Mwijaku ni kwa Harmonize. Kwa hiyo Mwijaku akawa ameandika kwamba ukiwa huna adabu na heshima unapokutana na Konde lazima tukunyoshe. Ukiwa huna adabu na heshima unapokutana na Konde lazima tukunyoshe. Jifunze kuheshimu watu na mipaka yao. Respect. Jifunze kuheshimu watu na mipaka yao. Respect. Unaona bwana, so huyo ni Mwijaku bwana. Ndio ujumbe ambao kaweza kuandika kwamba unapokuwa huna heshima unapokutana na Konde lazima wakunyoshe. Na akawa ameandika kwamba mwambieni Mapua, Konde sio Mwambino, atachezea chezea hovyo, kwamba utamchezea chezea hovyo. Okay, so maana yake anasema mwambieni Mapua Konde sio Mwambino, kwamba utamchezea chezea hovyo. Huyo akaja akasema wewe ipo siku Diamond Platnumz, akaandika matusi kweli. Yakaja akasema kwamba amekuwa na adabu kinoma mpaka ameliandika jina la Harmonize kama linavyoandikwa. Aisee, sio tena Kilandage. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi nimeshangaa leo amemuita Harmonize. Kwa sababu kwamba kama ingelikuwa ndo hivyo watu kupigana, basi wewe team WCB wangeshakuua, maana ulivuka mipaka na bado Mondi hakuwahi kukukunjia. Anasema ndio kwanza akawa anakupa mpaka na diri kibao. Kwa kifupi tu mwanetu Makonde hajui kuishi kama star. Yakaja akasema Mwijaku wewe hujawahi muelewa. Anasema na siku utamuelewa utampenda. Yeye huyu jamaa kama unapenda amfuatilia sio kihi, kama unapenda amfuatilia sio kihivyo. Anampondaga Diamond Platnumz kama wengine wanavyompondaga Harmonize. Tena yeye ukiona akamponda Diamond, wenzake machawa ndio wanakuwa wameanza kumponda Harmonize na yeye anakuwa na wajibu. Ila Baba Levo hata siku moja hajawahi sifia kazi yoyote ya Harmonize. Sasa amestahili hicho alichopewa kwa kweli. Akaja akasema pia kwamba ukikumbuka wimbo wa Baba Levo wa Harmonize, wa Hamomavi, anasema ndio utagundua huyo mzee wako Mapua sio muungwana wala kumuunga mkono. Yakaja akasema wapi palipoandikwa eti ukiwa star ndo utukanwa kila siku. Subutu wabongo sijui mkoje, kazi matusi, adabu hamna hata kidogo. Yakaja akasema pia kwamba binafsi nimependa Baba Levo anapenda sana kumtajataja Harmonize kipuzi, bado Juma Lokole. Yakaja akasema pia kwamba Konde kwa hili na muunga mkono. Yakaja akasema kwamba hivi kuna ule mstari wa darasa ambao unasema jitu kubwa nje ndani, kwamba jitu kubwa nje ndani, kumbe watu wanagonga mali. Anasema kwamba mind your business. Akaja akasema pia kwamba kumbe ni mtu alikuwa anaimbiwa halafu na hamsemi. Yakaja akasema kwamba I'm strong, kwamba I'm stronger. Boya akizingua na mgonga.
Akaja akasema pia kwamba adabu ni ya lazima katika maisha ya mtu jamani. Akaja akasema sio maisha ya mtu ni mtu, kwamba sio maisha ya mtu ni mtu. Akaja akasema pia kwamba napenda ugomvi mimi. Akaja akasema da, anasema kwamba kwenye hilo jamaa kabugi bwana. Mwingine akaja akasema, anasema kiukweli kwa sasa ugomvi si mzuri na kupigana si vizuri, maana watu wanatembea na maradhi yao kibao tu. Watu wanaumwa jamani, unampiga mtu hata kofi tu anafia hapo hapo. Anasema ufungwe, uache familia yako inateseka na we mwenyewe upoteze malengo yako. Pia akaja akasema hii ndio comment ya maana sana. Anasema watu wanasifia kupigwa kwake, naye hakujua kwamba naye hakujibu mashambulizi, bora aende polisi kabisa kuliko kupoteza muda wako. Yeye akaja akasema pia kwamba mwambie Sadara mtume, kwamba mwambie Sadara asimtume kumsema vibaya jeshi, atakuja kufa huyu. Akaja akasema pia kwamba huu ndo anasema kwamba huu ndo umuhimu wa kushinda gym sasa, kwa sababu kwamba dunia ya leo huo ni ujinga, unatafuta sifa wakati kuna sheria. Anasema kwamba vipi ukiua alafu kifuatacho utajua hujui. Baba Levo sio mjinga. Anasema wajinga wanamsifia Konde. Anasema kwamba humtakii mema huyo Konde. Yakaja akasema pia kwamba mwana mama, hii story ni ya wanaume, tunaomba urudi jikoni please. Yakaja akasema angejua Harmonize ndo kapigwa, kwamba angejua Harmonize ndo kapigwa ungeandika hivyo. Anasema kwamba hiyo hujui yale maneno yanayo mtoka Baba Levo kumshambulia Harmonize ni zaidi ya kipigo. Hujui kama maneno pia yanaua au unahisi hadi Konde anafikia hatua ya kurusha ngumi, unajua chanzo chake au unakurupuka tu kuandika huu ujinga wako? Mara ngapi huyu baba anamshambulia Konde kwa maneno?
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.